Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo Roho wa Bwana akasema nami ya kwamba anaenda kusema na mtu mmoja na kumhudumia. Yamkini huyo mtu ni wewe. Kuna prayer point mbili ambazo Bwana amenipa ambazo nitaenda kusema na wewe, na baada ya hapo nitaenda kuomba. Na kuna habari za mwisho, lakini Bwana amezisema kwamba anazithibitisha leo. Ninaenda kusoma katika kitabu cha Isaya sura ya 25 kwa ule mstari wa 8. Maandiko yanasema, amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Hizi ni habari za siku za mwisho, lakini Bwana amesema anaenda kutenda leo kwa mtu mmoja ambaye machozi yake yamekuwa yakitiririka na aibu yake imekuwa mbele yake. Yamkini huyo mtu ni wewe. Ninaenda kuomba siku ya leo na Bwana anaenda kukuhudumia kwa namna ambayo haujawahi ona, kwamba Bwana anaenda kuiondoa aibu yako, lakini Bwana anaenda kuyafuta machozi yako. Na kama wewe ndio mtu ambaye Bwana amekukusudia siku ya leo, uwe una uhakika ya kwamba mara baada ya kusema amina, kuna jambo jipya Mungu anaenda kulifanya, kwa sababu Bwana ameyaona machozi yako. Halafu Bwana amedhamiria kuiondoa aibu mbele yako. Halafu ile aibu ambayo unaihofia kwamba inaenda kutokea haitatokea tena. Na haijalishi hiyo aibu ipo mbele yako kwa namna gani, haijalishi hiyo aibu yako inaonekana mbele za watu kwa namna gani, Bwana anaenda kuiondoa aibu yako. Lakini Mungu amesema nami ya kwamba machozi yako yanaenda kufutwa, kwa sababu ninaona katika ulimwengu wa roho yupo mtu ambaye amekuwa aking'ang'ana sana mahali fulani, halafu akitamani Bwana amtoe mahali hapo. Anatamani aende viwango fulani ambavyo viwango alivyo navyo sasa mbele yake anaona ni aibu. Anajisikia fedheha juu ya viwango, juu ya maisha, juu ya lifestyle anayoishi. Anaona kama ndani yake kuna hali fulani hivi ya kutamani kwenda mahali fulani, kutamani kwenda viwango fulani. Amekuwa akimlilia Bwana kwa muda mrefu. Yamkini ni wewe nasema na maisha yako umemlilia Bwana kwa muda mrefu, ukitamani uende level fulani, ukitamani utoke kwenye hali fulani, ukitamani uondoke kwenye aibu fulani, ukitamani utoke kwenye machozi fulani. Neno la Bwana limeachiliwa leo. Ni neno la kinabii dhidi ya maisha yako, ya kwamba Bwana anaenda kuyafuta machozi yako, lakini Bwana anaenda kuiondoa aibu yako. Mahali popote ambapo Bwana ameenda kufanya jambo, hilo jambo lazima litathibitika, na Bwana ameenda kuyatimiza na anaenda kuyatimiza hayo siku ya leo. Lakini prayer point yetu ya pili ambayo Bwana anaenda kusema na maisha ya mtu mmoja inatoka katika kitabu cha Ufunuo sura 21 na ule mstari wa 5. Maandiko yanasema hivi: na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nafanya yote kuwa mapya. Hiyo ni prayer point yetu ya pili. Bwana anaenda kufanya mambo yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu na chemchemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Kuna jambo Mungu anaenda kulifanya, nalo amesema nami ya kwamba anaenda kufanya jambo jipya. Sasa nataka tuunganishe prayer point ya kwanza na prayer point ya pili. Ya kwanza inayotoka kwenye Isaya sura 25 mstari wa 8, na ya pili inayotoka kwenye Ufunuo sura 21 mstari wa 5. Nataka niyaunganishe haya yote mawili kwa pamoja. Bwana anaenda kuiondoa aibu yako, na Bwana anaenda kuyafuta machozi yako. Tazama, na Bwana anaenda kufanya jambo jipya. Mimi najua kabisa Wewe unayehusika na neno hili la Bwana asubuhi ya leo, unakuwa unayaona maisha yako yakiongelewa kwenye hiyo mstari. Nami naenda kutamka neno la baraka kwako. Naenda kutamka, naenda kuomba na utaenda kuona kile kitu Mungu anaenda kukifanya. Nataka uyageukie maisha yako, uangalie ni mahali gani ambapo ni machozi, ni mahali gani ulikata tamaa, ni mahali gani umeona kama hapana tumaini jipya, ni mahali gani umeona kama hapawezi kubadilika, ni mahali gani umeona kama hapawezi kufanyika jambo jipya. Mungu anasema anayafuta machozi yako. Mungu amesema anaiondoa aibu yako. Mungu amesema anaenda kufanya jambo jipya asubuhi ya leo. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, umesema wewe ni Alfa lakini wewe ni Omega, wewe ni mwanzo lakini wewe ni mwisho. Umesema wewe unaenda kuifuta aibu ya watoto wako asubuhi ya leo. Umesema unaenda kuiondoa machozi yao machoni kwao. E Mungu aliye hai, wewe ni Mungu ambaye unawajua watoto wako, unawajua kuingia kwao na kutoka kwao. Unamjua mtoto wako huyu mwanzo wake, unayajua mateso yake, unalijua jaribu lake analolipitia kwenye maisha yake, unajua machozi yake kwenye kona yake. Yapo mambo ambayo ameshindwa hata kumshirikisha mtu, lakini anayaugulia ndani ya moyo wake. Wewe ni Mungu ajuaye yote, uyafumbuaye mafumbo yote. Umeyafumbua mafumbo ya wafalme na kuwaaibisha mbele yao. E Mungu uliye hai, ndivyo unavyoenda kuitoa aibu kwa watoto wako, unaenda kuachilia nuru mpya kwa watoto wako. Umesema ni neno lako na ni dhahiri ya kwamba unaenda kuyafuta machozi ndani ya macho yao, unaenda kuiondoa aibu mbele yao. Roho Mtakatifu, mimi najua unaenda kutenda hata kwa wale watu ambao magonjwa imekuwa ni aibu kwao, unaenda kutenda hata kwa wale watu ambao madeni yamekuwa ni aibu kwao, unaenda kutenda hata kwa wale watu ambao ndoa zao, mahusiano yao, uchumba wao imekuwa ni aibu. E Mungu uliye hai, ninajua Mungu uliye hai ni neno la dhahiri kabisa kwa yule binti ambaye anaona miaka inaenda lakini bado hajapata mtu wa kumwoa. Ndani yake inageuka inakuwa kama ni aibu, aibu mbele yake, aibu mbele ya watu wanaomzunguka, aibu mbele ya familia yake. Lakini Bwana leo umeachilia neno, umesema hulituma neno likaokoe na kumtoa mtu katika maangamizi yake. Leo umelituma neno likaitoe aibu ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu. Umeondoa aibu, he mfalme wa amani. Nami natamka aibu ya ndoa yako, aibu ya mateso katika uchumba na hali ya kutokuolewa inaondoka leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ile aibu ya uchumi wako ambao ndani yako hauna pesa, umefikia kipindi ukijivisha mavazi mazuri kuificha aibu yako ya kutokuwa na fedha. Umekuwa ukila chakula fulani mbele za watu kuificha aibu yako ya kutokuwa na fedha. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana amelituma neno, ameliachilia neno likufikie, maana Bwana hulituma neno kwamba aibu yako imeondoka, ya kwamba uchumi wako unarejea, ya kwamba Bwana anakuinua katika uchumi mpya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwenye masikio na asikie. Roho Bwana akiachilia neno la unabii ndani ya maisha yake. Mwenye masikio sikia leo ya kwamba ni sauti ya mtu aliye nyikani, ya kwamba Bwana anaiondoa aibu yako, Bwana anayaondoa maumivu yako, Bwana anaondoa kicheko ambacho watu walikuwa wakikucheka, mataifa walikucheka, kicheko kile kinaondolewa kwa jina la Yesu. Bwana amedhamiria asubuhi ya leo kuifuta aibu yako. Uchumi wako hautakuwa aibu mbele yako tena, kwa maana Bwana anaenda kukuinua kiuchumi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Bwana anasema na mtu mmoja anayedaiwa, mtu mwenye madeni ambaye aibu yake ni madeni. Familia inajua ya kwamba anadaiwa, familia inajua, marafiki wanajua kwamba anadaiwa, madeni yamekuwa ni fedheha. Bwana anasema nami siku ya leo, nami nasema na wewe siku ya leo kama Bwana anavyosema nami ya kwamba anaenda kuitoa hiyo aibu, aibu ya madeni na kudaiwa mbele yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Bwana anasema na yule mtu ambaye anakaa nyumbani hana kazi. Yamkini umesoma lakini hauna kazi, umekaa tu hauna kazi. Bwana anaenda kuiondoa hiyo aibu.
ambayo mbele yako ilisimama kama aibu, anaiondoa aibu mbele yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana anaenda kukupa kitu cha kufanya. Bwana anaenda kukupa kazi kwa jina la Yesu Kristo. Nami naitamka kazi kama Bwana ishivyo, na neno la unabii aliloliweka kwenye kinywa changu asubuhi ya leo, ninaitabiria kazi, ninaitabiria kazi ndani ya maisha yako. Ninatabiri kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana anaiondoa ile aibu yako kwenye ile biashara yako iliyokuwa ikisuasua. E Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya neno unaloliachilia na kazi ya msalaba na mambo makubwa unaenda kuyafanya. E Mfalme, asante kwa ajili ya ile kazi ambayo Mungu unaenda kuitimiliza asubuhi ya leo ya kuiondoa aibu kwenye biashara ya ndugu huyu katika jina la Yesu. Ile aibu kwenye biashara yako inaondolewa kwa jina la Yesu. Ile aibu ya biashara kusuasua inaondolewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, Baba, asante maana unaenda kuondoa aibu ya magonjwa. Wapo watu wanaoumwa magonjwa ya aibu, wapo watu ambao wanatembelea magonjwa. E Mungu aliye hai, asante kwa maana magonjwa yote yanaenda kulisikia neno la unabii. Aibu inaondolewa, damu yako inasafishwa, mwili wako unasafishwa, viungo vya mwili wako vinasafishwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, yupo anaenda kuondolewa aibu mwili wake, usoni kwake chunusi ni nyingi, vidonda ni vingi, viupele ni vingi. E Mungu aliye hai, unaenda kuitakasa uso wa mtu huyu. E Mungu aliye hai, ninaona we binti unatakaswa, ninaona we mama unatakaswa, ninaona mtu mmoja anatakaswa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa neema na rehema. Ninakushukuru kwa ajili ya aibu ambayo umeiondoa machoni pa watoto wako Mfalme. Asante kwa vile ambavyo Mungu unaenda kufanya jambo jipya, e Bwana. Asante kwa maana kuna jambo jipya Mungu unaenda kuliachilia mara baada ya kuiondoa aibu machoni pa watoto wako. Watoto wako wanatembelea aibu, Mungu aliye hai. Yamkini kuna baba mmoja ambaye hajatulia katika ndoa yake. Watu wote wanajua aibu ya mama huyu imekuwa kubwa. Mungu aliye hai, asante kwa maana leo unaenda kufanya jambo jipya mara baada ya kuiondoa hiyo aibu. Unayafuta machozi ya mtoto wako huyu aliyelia kwa muda mwingi. Yamkini ameliitia jina lako, e Mungu aliye hai, akaona kama Mungu hujaona, lakini kumbe wakati wako ni sahihi na wakati ni leo, kwamba aibu ya mtoto wako imekwisha kuondolewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa neema yako na rehema zako. Asante kwa mkono wako wenye nguvu, Mfalme. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Mungu wangu akubariki sana, na unaweza ukashika sadaka yako njema kwa Bwana. Utaiachilia sadaka yako, na kama ipo aibu mbele yako utaiandika, sema naiondoa aibu mbele yangu. Unaweza ukaitaja, ama kama hautasikia kuitaja, we utasema tu Mungu ni roho, yeye anajua, nami nitaenda kutamka kinyume na hiyo aibu mbele yako, na Bwana atakushangaza siku ya leo. Na nakuhakikishia Bwana anaenda kumshangaza mtu mmoja siku ya leo. Anamshangaza kwa namna ambayo haijawahi tokea. Mungu wangu akubariki, akupe rehema na neema, akujaze wingi wa heri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Basi utaiachia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukaachia sadaka yako kwa 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Unaweza ukaiachilia sadaka hata kwa ndugu yako, kwa mama yako, kwa baba yako, kwa mjomba wako au kwa rafiki yako, kwamba hii ni sadaka ya kuachilia ili aibu yangu isiwe mbele yangu, aidha kwenye biashara yako ama kwenye kazi yako ama kwenye afya yako ama kwenye uchumi wako. Unaenda kuiachilia sadaka na kuiambia sadaka hii iwe ni sadaka ya kudhihirisha ondoleo la aibu mbele yangu. Alafu ile sadaka Bwana anaenda kuipokea, na ile sadaka inanena yaliyo mema na itaenda kupiga kelele kwenye kiti cha enzi. Na Mungu wangu akubariki sana.